Ni moto kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nikwambie tu kwamba usikose kutazama na kufuatilia taarifa mbalimbali kupitia Biomedia na mhabarishaji wako official Rose D on the microphone, ili tuweze kufahamu mengi ya kihabari ambayo ameweza kujiri. Tuangazie taarifa kubwa kabisa. Mange ametoboa siri mimba ya Zuchu sio ya Diamond baada ya Diamond kumpongeza Zuchu. Wapotezeeni na kiki zao. Noma sana. Huyu ni msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameweza kumpongeza mpenzi wake Zuchu baada ya kuthibitisha rasmi kuwa anatarajia kupata mtoto wa kwanza, si ndio? Sasa Zuchu aliweka wazi habari hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kushare picha za ujauzito wake akiambatanisha na caption isemayo Growing love and eating for two, please be a chubby baby. Baada ya chapisho hilo, Diamond Platnumz naye aliandika ujumbe wa furaha kwenye mitandao ya kijamii akisema new heartbeat in the family. Aidha, bwana mkubwa huyo ameonyesha upendo wake kwa Zuchu kwa ujumbe wenye maneno ya nakupenda mke wangu, jambo ambalo liliwafurahisha sana mashabiki wengi ambao wameendelea kuwapongeza wawili hao kwa hatua mpya ya maisha yao. Sasa mashabiki, wasanii na watu mbalimbali wameendelea kutuma salamu za pongezi wakiwatakia afya njema Zuchu pamoja na mtoto ambaye anatarajiwa kuzaliwa. Sasa hongera sana Zuchu na Diamond Platnumz, tunawatakia kila la heri katika safari ya uzazi na tunasubiri kwa furaha kumpokea mwanafamilia mpya. Baada ya Diamond kumpongeza mkwe wake na watu wengine maarufu kama Wema Sepetu na wengine kumpongeza Zuchu pamoja na Diamond ambaye ndo ametunga hiyo mimba, si ndio? Sasa dada wa taifa mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi amechafua hali ya hewa kwa kutoboa siri kwa mimba ya Zuchu sio ya Diamond. Wanataka tu kuwatoa Watanzania kwenye reli. Na Mange anasema msiwafuatilie na kiki zao za kitoto. Kwa sasa tuwe busy kudai katiba mpya na kupambana Tundu Lissu awe free. Haya mengine mngeyapotezea tu, maana wanapambana kila namna kwa lengo la kuwafanya msahau. Wanataka kuwarudisha kwenye masuala ya udaku. Msiwakubali. Kwa sasa wote muwe busy na mapambano ya haki, mumsupport Heche kudai haki zenu, achaneni na hao na kiki zao za kitoto. So baada ya Mange kuongea hayo, wadau bana wameweza kumjibu kwa kusema kuwa kwa sasa hamna cha kusema, kila mnachokuja nacho mtandaoni wa Tanzania tumewachoka, tuachieni na amani zetu bana. Sasa mimi ninatamatisha mtazamaji, pengine unadhani ni kweli mimba ya Zuchu sio ya Diamond au Mange anataka tu kuleta taharuki? Andika maoni yako kwenye comment section. Hope umeweza kuenjoy, si ndio? Salia nasi Biomedia for more updates kwa wakati mwingine.